Penda waheshimiwa wetu, naomba mrudi kwa kiti. Wewe kama uko kuja hapa, tafadhali mzee, rudi kwa kiti.
Dear sister. Na ni ukuheo kanyamu ni GK. We tulia tu. Isipokuwa amevaa shanga nafikiria ni ya 300,000. Naona amevaa shanga ingine hapo. Ukwira tondu ahota ku. Ni ukung'eo hao ukiuma ne. Si namna hiyo? Wangapi wanasema tufanye siasa ambaye ni ya amani? Si namna hiyo? Wangapi wanasema siasa ya Nakuru ambaye haina ukabila? Si namna hiyo? Na sisi tutakuja kuwaelekezea kwa nini tunasema two term. Ni kwa nini tunasema kuna mzee mmoja anaitwa Fire si ni momoe abereirie na augaga ati oh, angalia huyu ati fire si fire. Thikũ ici nĩ mũiguaga thauti yake? Nĩ mũiguaga? Ndũĩ tene ndanyitĩte raini wega mũndũ wĩtwo Professor Abraham Kithure anasemaga fire si fire, noma si noma, wewe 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 wewe, na ile tiguo onake ni tutaleta yeye hapa, si namna hiyo? Na si ameshikilia, amefanya kazi mzuri, na yeye huyu GK hata yako kwa hiyo barabara, si namna hiyo? Siku itakapofika, si namna hiyo? Kwa hivyo nataka kuambia sisi tutasimama na rais, tutasimama na wale watu na wale wazee wajajiandikisha mambo ya SHA. Kariuki, naomba watu ya ofisi haraka sana kutoka Menengai peke yake, Menengai na Nakuru East, watu ya ofisi haraka, tunataka kumleta mgeni wa heshima ndio tuanze kwenda upande mwingine tuweze kumaliza, si namna hiyo? Hapo sijaleta zawadi, naleta tu. Nani anataka zawadi hapo? Ongea mambo ya siasa. We tutige kuga niguo. Wacha. Hatujaongea mambo ya siasa, si ndio? Leo nilikuja kuwaomba baraka. Mumenichagua mara 5 mfululizo. Kweli ama si kweli? Ati mara ngapi? 5 mfululizo. 2 kama kansla na 3 kama. Nimekuja kusema asanteni sana. Wachana na maadhi tu apite. Urenda atia maito? Urenda nguhe ki? Ndio nayo 2,000 hau ni ucio. Na huko na 2,000. Anasema yeye ni warika yangu na hawa ndio walinikataa nikiwa kijana kwa sababu sura ilikuwa si mzuri sana. Lakini saa hii tumekubaliana. Ninasema kwa miaka 25 mumenichagua, kweli ama si kweli? Sasa mimi ninaenda pahali pengine kwenda kwa kuomba kiti ingine, na siwezi enda huko bila baraka yenu, si namna hiyo? Lakini ni lazima tuambie rais ya kwamba GK George Kariuki, chairman ya barabara, alifika mwenyewe mahali kunaitwa slum ya Kiratina. Kweli ama si kweli? Tunataka pia naibu wa rais Abraham Kithure Kindiki ambaye ni msimamizi msaidizi wa rais ambaye ajue pia GK amekuwa hapa. Kweli ama si kweli? Tunataka pia wajue Nakuru mzima ya kwamba GK alifanya nini? Alifika ama hakufika? Ametujenga hajatujenga? Tutawahi msahau kweli? Hebu tuone ndio rais asikie popote alipo, ajue Nakuru hata baada ya huyu jamaa kutembea hapa. Tunawaambia matusi yetu ni mbaya na ni kali, lakini rais ametuambia tulizeni boli, si namna hiyo? Lakini tunaonya wale wasijaribu tena.
Hata wao kama wanataka heshima waheshimu nani? Si lazima wamuheshimu, na wasiheshimu rais kama William Samoei Ruto. Wamuheshimu kama rais wa nini? Kama rais wa nini? Na hakuchaguliwa na watu wawili, iko watu wameungana hapo, na tunawaambia bado hata rais hajaweka kugurumisha gari wakati wa kampeni. Alafu hiyo matusi alitoa tu siku moja, wakaanza kuharara. Je, akiendelea atafanya namna gani? Lakini tunasema wawache matusi, waseme sera, waseme ni nini watafanyia Wakenya. Kweli? Kweli ama si kweli? Sasa kwa bank unakopa shilingi 500,000 peke yake ya kujenga kanyumba ya kufanya nini? Alafu ukishajenga unakopa, unapewa pesa, unajenga nyumba kweli, unamaliza, unaanza kukaa. Alafu kulipa inakuwa ni shida. Bank wanafanya namna gani? Wanakuja kufanya nini? Wanauza shamba yako pamoja na nyumba. Kweli ama si kweli? Na Ruto amesema haendi hiyo barabara. Na Kenya haiuzi chochote, haikai kama nchi zingine. Wale wamepeana port zao, wamepeana. Yeye amesema nyinyi wa Kenya mtoe pesa muingie kwa serikali ndio muweze. Na niwaambie Safaricom. Safaricom ndio posta ya zamani. Unajua ile mashini ilikuwa inameza mashilingi na uongei. Ile posta Safaricom ilipouzwa ikawa posta, ilipouzwa ikawa Safaricom. Na watu waliofia wakasema hapana, posta watu watafutwa kazi, lakini Safaricom imeandika watu mara 10 zaidi ya ile posta ilikuwa ikifanya. Hivyo ndio itafanyika. Kama juzi tulipoanza kwenda, wanapinga kila kitu, ama wanataka tena kodi ikiongezwa tena wanaenda upande ule. Wangapi wamesema hatutaki siasa za ukabila? Hebu nionyesheni kwa mkono. Wangapi wanasema hatutaki siasa za ukabila? Wangapi wanasema hatutaki siasa ya chuki? Wangapi wanasema hatutaki siasa bila kazi? Kwa sababu rais anasema kazi, nani kazi bila kelele. Rais wetu anasema kazi bila nini? Wale wanasema kelele bila nini? Na hiyo ndio wanakuja. Kama unataka kumtoa Ruto, tuambie unaleta nani, atafanya nini? Kama unataka kumtoa madamu wetu governor, na governor amefanya mambo mengi makubwa. Yeye ndo alinipatia idhini niweze kujenga hapa, hii shule iko hapa. Na nashukuru kijana mmoja ambaye yuko kati yetu, Bwana Msindi Laban. Laban Msindi. Laban Msindi amepotea wapi? Wapi? Anataka sende, tunataka akuja asalimie watu. Laban Msindi ametoka, atarudi. Laban Msindi ni kijana wa hapa kwetu hapa Kiratina. And ile kazi ambayo anafanya ni ya faida kubwa, kwa sababu kuna vitu. Kitu ya kwanza alipigana Menengai, kuna kiwanja ilikuwa ikiibiwa pale na Wahindi pale karibu na ile hospitali ya Wahindi iko pale. Wakaenda kotini, kiwanja ikafanya nini? Mimi nilienda nikabomoa ukuta, lakini kwa bahati mbaya labda nakakutwa. Unajua na yeye alikosa ujanja. Mimi nabomoa ukuta na kuondoka. Labda anakarekareka, akakutwa, akawekwa ndani. Lakini tulifanya kesi, kiwanja imerudi. Na ameleta miswada mingi sana inasaidia Kenya. Kwa hivyo Laban Musindi, rafiki yangu wa hapa kwetu Kiratina, na ni kijana ambaye ako na maono nzuri. Na niwaambie akina mama ambaye mko hapa, tunawaomba watu ya miaka yangu, watu ya miaka ya nani? Mimi niko na miaka ngapi? Madhe, nataka uniambie nikupee 5,000. Ukijua exactly niko na miaka ngapi? How old am I? Amekosea kidogo, anasema niko na 60. Madhe, niko na miaka ngapi? Sema 60 alafu na ngapi? Kama moja, mbili. 63. Uko sure? Na wewe uko na miaka ngapi? Sasa huyu ndio ile wakati wetu tukiwa vijana. Kwa najaribu kupita pita huko akanikataa. Kwa sababu Kwa nini ulinikataa tukiwa vijana? Juu ni mtu ya rika yangu. Eh? Ama ni sura ulidharau? Eh? Siku hizi unaangalia sura ama mambo ingine? Enda pale upewe shilingi 5,000. Si namna hiyo? 5000. Tumpigie makofi. Huyu mama amejua mimi niko na miaka 63. Si namna hiyo? Watu ya miaka yangu hatufai kwenda bungeni anymore. Kweli si kweli? Bunge ile ni ya vijana. Si namna hiyo? Kuna kijana moja huko anaambia wazazi, wachaneni na huyo, hiyo ni yake. Ingine inakuja. Nikiutarake na maito. Eh? Kwa nini ufurahi madhe? Umefurahi? Kabisa? Eh? Ni uraturwo. Na nimesikia kweli mwili yako iko na joto. Pole. Eh? Ni ng'aragu. GK yako hapa. Watu wenye wako na njaa GK yako hapa. Thiĩ harĩa nĩ ũkũneo 2,000. Nĩ GK. Nĩ ũkũhota? Nĩ ũrona GK? Ta mũkore. Akũne ngiri na kana wetetera wega ongerere na ithe tiguo. Tupigie mama makofi anapoenda pole pole, na usimdharau huyu. Ile nyakati yake wakati wa dansi ile ya twist alikuwa anaenda kabisa, si ndio? Si namna hiyo? Ninataka kuambia watu ya rika ya miaka yangu sasa wataikani bungeni. Tunataka ya wale vijana. Huyu, asante sana, tupigie GK makofi. Madhe anasema asikii vizuri, na ukumbuke na ithe tiguo tumiaka tungi turoka ri na tondu ndiramenya harĩa no ugakorwo ho ri ukarora ka na tunaona ni kijana handsome. Si GK yako handsome kuniliko? Eh? Na nyinyi mnakubali. Nyinyi na nyinyi mnakaa namna gani? Nyinyi watu ya Nakuru kae mutare wega umara nake. Hata kama sura yangu ni mbaya, mnaniambia wewe ndio kabisa, wewe ndio. Si namna hiyo? So nataka kuambia katika serikali hii yetu, nawaambia hakuna mtu anatakana kwenda, mtu amefika miaka 63 kama mimi kwenda bungeni huko. Hawa vijana wawili, huyu wa Kavura na huyu Fadhili, wamesema kutoka mwaka ujao. Kutoka mwaka gani? Si kuna kwingine wanalipa ati 1,000 na mzazi alipi pesa tena mwaka mzima. Hawa wameniambia mwaka ujao wanaanza experiment na pesa ya mwaka ujao.